Dua.
Huyo hapa.
Nikamcheke. Tarimo mwenyewe si yupo hapa.
Tarimo kwamba hayuko mbali hata.
Tarimo njoo, njoo ndugu yangu. Tarimo yuko hapa. Jana nampigia simu bwana ndugu yangu, nikamwambia bwana, gari yangu nimechakaa. Upo sehemu gani? Nipo sehemu fulani. Dakika 10 hapo mtu anafika. Kafika kijana hapo, akafunga teli nikaondoka.
Wewe huwezi kujielezea vizuri Tarimo. Hem, tuambie ajali ilikuwaje ndugu yetu? Nikasikia jana amepata ajali. Na Tarimo ilifanya kitu gani? Tarimo Kibabe ilifanya kitu gani kumuokoa Shafii?
Alivyokueleza, kwa sababu ndo alikuwa kwenye tukio, maelezo alokupa ndo kama ilivyokuwa.
Okay.
Lakini baada ya kutujulisha kwamba amepata matatizo, ibidi tumwishie huduma ya kwanza kwa haraka. Baada ya hapo gari ikafika ofisini, tukamalizia kurekebisha vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeharibika.
Okay. Kwa gari yake sasa hivi iko sawa kabisa.
Ipo fresh kabisa.
Kweli?
Kweli?
No. Mimi ninapokuja hapa Tarimo kabla hujatoka, nakuta kuna mabango yako unaandika lipa baada ya kazi. Hii atatuambia Shafii, ila wewe hii ni kweli kwamba mtu analipa baada ya kazi?
Hiyo naweza kukwambia hata mimi, ndio maana nimekwambia tamaa kutokuwa nayo. Mafundi wengi wamekuwa na tamaa kutokumwamini mteja. Yaani mtu anakuwa sehemu, anakuwa yuko confident, yani anakuwa yuko hana confidence ile kwamba oh, hapa kama nyumbani. Tarimo anakuambia lete nikutengenezee bidhaa yako, nikishakukabidhi product yako, utanifanyia malipo kutokana na kazi yangu. Wewe ushae kuona wapi?
Tukudhulumu Tarimo, yani.
Hapana, hawezi kunidhulumu. Gari sinakuwa ofisini kwangu. Kwa hiyo nani ninapokufanyia kazi kwamba lipa baada ya kazi, ina maana kwamba mimi na kitu chako chenye thamani zaidi ya hicho utakachokuja kunipa wewe. Kwa hiyo lazima utakuja kunipatia tu malipo.
Okay.
Yani lakini vitu vyote vinakupa kwenye makubaliano. Yani unajua biashara ni mwanzoni. Kwa ule mwanzo tunapokubaliana kwamba bwana hichi kitakuwa hivi kitakuwa hivi, tumeelewana, basi tutafanya biashara.
Sawa. Kuna story moja kwenye page ya Tarimo nikutana nayo comment. Shabiki akasema kwamba huyu jamaa anasema tunalipa baada ya kazi. Unajua shangaa kukutana na mkeka fulani hivi ambao akasema bado tukubaliana mwanzoni.
Sasa
Wewe kwenye huduma hii unaonaje?
hao si maadui, utashindana na nyoka wote ndugu zangu, eh? Wewe ukashindana na nyoka wote, maadui hawakosekanagi. Alafu ukiwa ni mtu ambaye kufuatilia sana comment zitakuchanganya.
Tutafanya biashara.
Sawa. Kuna story moja kwenye page ya Tarimo nikutana nayo comment. Shabiki akasema kwamba huyu jamaa anasema tunalipa baada ya kazi. Unajua shangaa kukutana na mkeka fulani hivi ambao akasema bado tukubaliana mwanzoni.
Sasa
Wewe kwenye huduma hii unaonaje?
hao si maadui, utashindana na nyoka wote ndugu zangu, eh? Wewe ukashindana na nyoka wote, maadui hawakosekanagi. Alafu ukiwa ni mtu ambaye kufuatilia sana comment zitakuchanganya.
Tutafanya biashara.
Sawa. Kuna story moja kwenye page ya Tarimo nikutana nayo comment. Shabiki akasema kwamba huyu jamaa anasema tunalipa baada ya kazi. Unajua shangaa kukutana na mkeka fulani hivi ambao akasema bado tukubaliana mwanzoni.
Sasa
Wewe kwenye huduma hii unaonaje?
hao si maadui, utashindana na nyoka wote ndugu zangu, eh? Wewe ukashindana na nyoka wote, maadui hawakosekanagi. Alafu ukiwa ni mtu ambaye kufuatilia sana comment zitakuchanganya.